Mtu yoyote atawashangaa nyinyi kupigwa tano na Yanga, nifikishie taarifa, nitawakumbusha.
Hamna shida, Yanga si timu kubwa, kwa hiyo tunawapongeza na tunawatakia kila la heri katika mchezo wa kimataifa.
Msijisikie vibaya. Inshallah, inshallah.
Nashukuru.
Kila la heri na Msijisikie vibaya, sio peke yao. Hii sio peke yao, yaani mwendelezo tu, kwa hiyo asijisikie vibaya. Sitaki ajisikie vibaya, yaani asije akahojiwa hapa akaona kama ni mzigo mkubwa kaupata duniani. Huu ni mwendelezo, na ndio maana wamefungwa tano, mitandaoni kumepoa. Hamna yale mambo, oh, umepiga bomu mochwari.
Mochwari.
Kwa sababu ni utaratibu wa kila siku.
Utawauliza kwamba nyie ilikuwaje?
Ni swala la kawaida kabisa. Ambaye anaona polisi wabovu tumkumbushe. Naona kumekuwa kimya. Kama kwa mtu anasema polisi wabovu aseme tumkumbushe. Lini na yeye alipita kwenye wembe huu. Tutakumbushana, ni jambo la kawaida kabisa. Niliwaambia nyie kama mnakumbuka vizuri, Niliwaambia siku GUEDE atafunga halitakuwa goli moja. Mnakumbuka? Mnakumbuka? Niliwaambia huyu siku atakayofunga ni mawili kuendelea. Kwa sababu sisi tunaona quality yake akiwa mazoezini, tunaona chances ambazo anatengeneza, chances ambazo anatengenezewa, tukajua swala la goli itakuja tu. Amesha adapt kwenye ligi na leo unaona heda mbili matata kwelikweli kamba. Sasa kwa sisi tunaojua mpira, strikers wetu wamefunga mbili, Joseph GUEDE, Clement Mzize ameingia amefunga. Maana yake safu yetu ya ushambuliaji ipo kwenye moto kwelikweli. Sasa kuelekea mchezo mkubwa wa Jumamosi, midfielder wanafunga, washambuliaji wanafunga, maana yake unakwenda uwanjani ukiwa na uhakika. Hii ni mechi kweli ya sisi kwenda kupambana. OKRAH leo bado, unajua OKRAH bado anasumbuliwa. Unajua kisaikolojia OKRAH bado anasumbuliwa na mambo yaliyomtokea Tanzania kipindi kile. Yaani ndo anaanza kurecover.
Kuna mambo alimtokea.
Anacheza kwa stress kubwa. Yes, anacheza kwa stress kubwa sana OKRAH mkimtazama vizuri. Hata hizi assist mbili alizocheza nazo leo bado kichwani mwake kuna vitu anawaza. Akija kukaa sawa OKRAH, na ametuambia kuna siku ya kukaa sawa ameiandaa. Kuna siku yake itakuja ambayo atakaa sawa. Siku hiyo mtashuhudia maassist na magoli kutoka kwa OKRAH. Huyu ni Magic Man na ataendelea kufanya mabalaa yake hapa Azam Complex, lakini tunasubiri kwa hamu. Unajua nilikuwa namwambia kocha pale, bana, hii Jumamosi Waarabu tutawapiga kila mapigo kwa sababu tutapanga timu tukiona tutapiga na OKRAH pale, yani mbio huko tuna pass, tuna mbio sasa hivi. Yaani tuna plan A na B. A tunapiga pasi zetu pale, tukiona utoi tunaingiza mtu wa kukimbiza. Na tumemwambia OKRAH, unaona uko anacheza? Yeye anapumzikia huku kwenu. Anapumzikia kwenu huku huku. Yeye tena anatumiwa. Kwa hiyo Jumamosi itakuwa ni kazi hiyo tu. Daktari Aucho akigeuka, mzigo unatumwa tena. Kwa hiyo beki unakimbizwa, ukiokoa OKRAH anapumzikia kwako, harudi huku. Tuambie pumzikia huku, mpira utakuja. Na ukija huku kuna mabeki ligi hii wana miaka 45 wanacheza upande ambao OKRAH amecheza leo. Unaogopa?
Una miaka 45.
Kuna mabeki ligi hii wana miaka 45, mabeki wa kushoto ambao OKRAH amecheza ule upande leo. Nimeogopa kweli kweli. Yaani kibinadamu mwenzio akiwa anakaribia kupata matatizo kama hivi, kuna nafsi na kuingia ya unyonge kwamba huenda ajira ya mtu ikaisha, huenda mtu akaonekana hawezi tena mpira, kwa sababu kasi ya OKRAH na umri wa yule beki itakuwa shida kubwa sana. Ndugu.
Dodoma TV inapatikana kwenye mitandao ya kijamii. Facebook andika Dodoma TV, Instagram Dodoma_TV, Twitter Dodoma_TV na kwa YouTube andika Dodoma TV. Dodoma TV, Chili Hamonga.